Yes, ebana, ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali, mtazamaji wa Biomedia, karibu sana. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana ya Aslay kwamba amefulia na mambo kama hayo, lakini pia bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonekana kulizungumzia hilo la Aslay. Leo niko na taarifa ambako Aslay amemjibu kwa dharau Diamond Platnumz kwamba sijawahi kuwaza kwenda Wasafi, ninayopitia chanzo ni mimi mwenyewe. Ebana, karibu sana tuangazie hili limekaaje, mtazamaji wetu wa Biomedia. Ni msanii Aslay ambaye aliwahi kutamba na nyimbo mbalimbali, ikiwemo kibao chake cha Pusha, Angekuona Mama, lakini pia kibao cha Likizo na Tamba na nyingine kibao. Huyo ameingia katika trending sasa hivi na ni kufuatia video clip na pamoja na picha ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha yuko kule nchini Kongo, na watu wanasema ni kama kadata fulani hivi katika video ambayo anaonekana. Aslay alionekana akizurura tu mitaani katika nchi ya Kongo, miguuni ameonekana akivalia ndala, lakini kichwani nywele zake zilionekana hovyo hovyo. So kiufupi unaweza kusema kwamba hakuwahi kuwa msanii mkubwa, jambo ambalo lilizua mijadala mingi sana mitandaoni kwa kweli, kila mtu akizungumza lake. Sasa huko mjadala mmoja ambao huko mtandaoni watu walikuwa wanazungumza, ambapo watu walidai kwamba anayopitia Aslay kwa sasa hivi ni kupotea kwenye gemu ya muziki na kumetokana na msanii Diamond Platnumz, kwamba unaambiwa toka Aslay aingie kwenye bifu na Diamond, hapo ndiko ambako muziki wake ulikata kabisa. Bifu hilo lilisababishwa na mambo mawili. Kwanza kabisa, Diamond alimtaka Aslay kujiunga pale Wasafi, jambo ambalo Aslay yeye aliliweza kulikataa kutokana na Diamond kumchukua mpenzi wake bidada Tess Chocolate. Hivyo Aslay akatengeneza chuki kwa Diamond Platnumz mpaka Diamond aliamua kuachana na Aslay na kumchukua msanii mwenzie Aslay, ambako kipindi hiko alikuwa katika bendi moja ile ya Moto Bendi ambaye ni Mbosso. Lakini mjadala wa pili unaambiwa kwamba Aslay alipokuwa anaweka kwenye muziki alikuwa anaringa sana, yani alikuwa hana heshima wala adabu, so kila mtu anamuona kwamba wakuja tu, jambo ambalo lilimkera sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile Aslay aliingia kwenye trending kutokana na fedha ambazo zilikuwa zikimkabili za kumtoa kafara mama yake mzazi. So kwa pamoja yote hayo yaliongeza maneno mengi mtandaoni na wadau kusema kuwa hizo ndo sababu za Aslay kupotea katika game na kamwe hatokaa arudi tena katika industry ya music na kufanya poa, shughuli yake imeisha. Sasa mtazamaji, baada ya kauli hizo kuliibuka mijadala mingi pia, wadau wakidai kwamba inawezekana ni kiki tu, Aslay ameamua kutafuta kiki ili azungumziwe mtandaoni, ndio maana pia alionekana nchini Kongo akiwa chokora, choka mbaya. Lakini baada ya hayo yote, majibu ambayo aliyatoa Aslay mwenyewe siku ya jana katika moja ya interview ambayo aliweza kufanya na wanahabari bana, kwanza kabisa Aslay aliweza kujibu kwa dharau kabisa, akimjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz akidai kuwa hakuwahi kutamani kabisa kujiunga na Wasafi, na hata kama angeambiwa kuna kibunda cha fedha ambacho yeye hakuwahi kukishika, ambiwa anapewa ili ajiunge na Wasafi, hata asingekubali. So kiufupi ni kwamba hataki kusikia kabisa kuhusu Wasafi na hakuna aliyempa laana yeye kupotea kwenye muziki. Sababu ya kupotea kwenye muziki ni yeye mwenyewe, na yote kwa yote ni kutokana na mambo mazima ama masuala mazima ya starehe nyingi na mambo mengine kibao kuhusu kafara ya mama yake mzazi. Hizo ni dhana tu za hovyo. Aslay anajibu kwamba watu wanazidai, hakuna mtu ambaye anaweza kumuua mama yake kisa utajiri au maarufu. Sema tu watu wameshakaririshwa hivyo, basi wanaamini kuwa kila anayekuwa maarufu au mwenye pesa basi kamuua mzazi wake. Si kweli. Anamaliza kujibu bwana mkubwa Aslay, ikiwa ni jibu tosha kufuatia yale ambayo anazungumzwa sana mitandaoni kuhusiana na kwamba amefulia, amedata kutokana na laana ya kukataa kujiunga Wasafi kwa Diamond Platnumz, na wengine wakidai kuwa kamtoa mama yake kafara ndio maana amepotea. Sasa mimi ninatamatisha, natamani kuona maoni yako kufuatia jibu la msanii Aslay kwa wananzengo pamoja na Diamond Platnumz. Drop your comment kwenye comment section. Moja kwa moja next video tutaweza kupitia nayo. Hapo umeweza kuenjoy, si ndio? Till next time mtazamaji, uwe na wakati mwema.